Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 26, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa, ambapo leo Kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya 14 hadi ya 18, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 11 aya ya 25 hadi ya 30. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alisema, "Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako." Akasema, "Nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi." Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, ambapo Mama Kanisa Mtakatifu anatualika kujifunza katika kitabu kizuri alichotunza hekima yake kwa karne na karne. Kitabu hicho ni Mtakatifu Fransisko wa Asizi, ambaye mwili wake licha ya kuzikwa kaburini, lakini baba huyu bado yu hai katika mioyo ya watu na roho yake inaendelea kufanya kazi katika utume wa toba, unyofu na ufukara wa kiinjili ambao aliujenga juu ya misingi ya upendo kwa Mungu na udugu kwa watu wote. Sauti yake tamu na yenye nguvu bado inaendelea kusikika mioyoni mwetu, ikitufundisha kufuata ukuu katika utu, utajiri katika ufukara, furaha katika msalaba na nguvu katika upendo. Ndugu zangu wapendwa, somo la Injili linatuonyesha moja kati ya desturi za msingi sana ambazo Yesu alizitumia katika utume wake na katika maisha yake yote. Na desturi hiyo ni desturi ya kusali na kumuomba Baba yake wa mbinguni. Katika kila jambo ambalo alihitaji kulifanya, Bwana Yesu alitufundisha kusali kabla ya kutenda jambo lolote. Tunazo sala za namna mbalimbali, lakini hasa tunaweza kuziweka katika makundi manne muhimu, ambazo ni sala za kuabudu, kutukuza na kusifu, sala za kushukuru, sala za kuomba toba na msamaha, na sala za kumuomba Mungu katika mahitaji yetu kwa kadiri ya nia tulizonazo. Katika Injili, Kristo anatufundisha moyo wa shukrani na kumtegemea Mungu katika kila jambo, kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika kila tunalolifikiria, kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika furaha na katika matatizo yetu. Yesu anaonyesha muungano na mshikamano wake na Baba katika hali zote. Hata sisi tukitaka kumjua Baba, sharti tujifunze kutoka kwa Mwana. Tuungane na Mwana, kwani pasipo Mwana hatuwezi kumjua Baba. Yesu Kristo ndiye njia pekee ya kutupeleka kwa Mungu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ndugu zangu, mioyo yetu imebeba mizigo mikubwa ambayo inatufanya tukose nguvu ya kujongea kumfuata Mungu. Leo Yesu anatualika kujongea kwake atupe pumziko, kwani nira yake ni laini na mzigo kwake ni mwepesi. Ndugu zangu, mwaliko huu ambao Kristo anatupatia wa kumfuata yeye kama tulivyosikia katika Injili, ndio mwaliko huu ambao Mtakatifu Fransisko aliufuata na kuuzingatia daima. Hata tunashuhudia matunda makubwa ya utakatifu wake duniani kote. Karama yake bado inatenda kazi mchana na usiku duniani kote. Kwa hakika, maisha yake yalimtangaza Kristo, neno la Mungu lililo hai siku zote, hata mwisho wa dahari. Nina uhakika hata leo tunapofanya kumbukumbu hii, hatulitaji jina la Mtakatifu Fransisko tu au mambo makubwa aliyoyafanya, bali tunamtukuza Mungu wa mbinguni na kuyashangaa matendo makuu aliyomkirimia mtumishi wake huyu mwaminifu. Ndugu zangu katika Kristo, moja kati ya sala maarufu sana za Mtakatifu Fransisko wa Asizi ni ile sala ya amani, ambayo tunasimuliwa kuwa ilikuwa ni tunda asili la kuunganika kwake kiekaristia na Mungu wa upendo. Ndiyo maana Fransisko katika sala yake hii anahimiza upendo kwa jirani ambao hutengeneza uhusiano mwema kati ya ndugu, na tena ikiwa ndugu wanapendana waweza na kumpenda Mungu pia. Kila mmoja kati ya ndugu atamuona Mungu kwa njia ya jirani yake. Je, jumuiya zetu, maisha yetu, mienendo yetu imebeba dhana hii ya upendo kwa Mungu na kwa jirani? Tujichunguze nafsi zetu, tuingie katika kina cha mioyo yetu na tutazame hali zetu. Hebu tumsikilize Fransisko fukara anayetutajirisha kwa unyenyekevu akisema pamoja nasi ndani ya mioyo yetu: Bwana, unifanye niwe chombo cha amani yako. Palipo na chuki nilete mapendo, palipo na dhulma nilete msamaha, palipo na shaka nilete imani, palipo na kukata tamaa nilete matumaini, palipo na giza nilete mwanga, palipo na uchungu nilete furaha. Ee Bwana, nisitafute zaidi kupendwa kuliko kupenda. Ndugu zangu, hayo ambayo Fransisko anatualika leo yana uhalisia kiasi gani katika maisha yetu? Je, sisi ni kioo cha Kristo mleta amani au ni kioo cha Ibilisi mleta chuki? Tujiulize kila mmoja katika nafsi yake, mimi ni kioo cha Kristo mwenye kusamehe au mimi ni kioo cha Kristo mwenye kuimarisha, mwenye kutia tumaini, mwenye kuleta mwanga, mwenye kuleta furaha, mwenye kutanguliza maslahi ya wengine kwa upendo? Au mimi ni kioo cha Ibilisi mwenye kusambaza chuki, mwenye dhuluma na hujuma kwa jirani, mwenye kuleta shaka, mwenye kukatisha tamaa, mwenye kuzima taa za wengine ili wateseke gizani, mwenye kuleta maumivu, mwenye kutanguliza maslahi yake binafsi, yaani anayetafuta kupendwa kwa gharama yoyote, hata kwa kusababisha makovu, vidonda, majeraha, kuua, kutesa, kujeruhi kwa ajili ya furaha yake binafsi, ambayo kimsingi furaha hiyo ina ukomo. Kwani duniani hakuna furaha ya kudumu. Sisi sote hapa duniani ni sawa na wapangaji tu tunaotumainia huruma na wema wa Mwenyezi Mungu. Hatuna cha kujivunia zaidi ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Hatuna cha kujivunia zaidi ya upendo wa Mungu, Mungu mwenye kusamehe, Mungu mwenye kutakasa, Mungu mwenye kutupatia furaha na amani, ambaye daima tunatumainia huruma na msamaha wake pekee. Ndugu zangu, kila mmoja kati yetu siku hii ya leo tunapomtafakari Mtakatifu Fransisko wa Asizi, aingie ndani ya moyo wake, amtafakari kwa kina baba huyu ambaye aliigusa jamii na mpaka sasa anaigusa jamii. Tunamshukuru Mungu kwa maisha ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi ambaye kwa kupitia yeye tumepata watendaji na wachapakazi katika kanisa la Mungu. Nchini Tanzania tunamshukuru Mungu kwa kazi ambazo Wafransiskani wanazifanya popote nchini. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tunamuona Mtakatifu Fransisko kwa karama yake ambayo inatenda kazi nchini Tanzania maeneo mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maaskofu wanaotoka katika shirika hili. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mapadri wanaotoka katika shirika hili. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mabluda pamoja na masista ambao wanaishi karama hii. Na kwa kusema hivyo, nitumie wasaa huu kuwapongeza watawa wote ambao wanaishi karama ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi popote pale ulimwenguni na kwa namna ya pekee nchini Tanzania. Lakini pia niwapongeze na kuwaombea wale wote ambao wanatumia au wamebatizwa kwa jina la Mtakatifu Fransisko wa Asizi kama somo wao. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwatunza. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Matias Jafet Kuingwa wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Damu takatifu, damu ya Bwana Yesu iliyomwagika pale msalabani, yatupatia neema tele za kurithi mbingu. Hawa ndio wale